Mwaka mpya, mwaka ni mpya umeingia, muda mrefu hatujaonana, tunakuja kuonana ghafla bin vu na Singida Black Stars.
Hivi nyie hamjacheza, mlikuwa mna mashindano yote?
Eh? Wewe kwa nini umenisogelea?
Mlikuwa mna mashindano yote?
Sisi tumeshiriki mashindano.
Mashindano gani?
Sasa si bora usishiriki kuliko uende kushiriki alafu urudi mikono mitupu.
Mashindano gani? Mashindano gani?
Wewe ulikwenda kushiriki, ulikwenda kushinda, ulisindikiza. Yaani mara 10 usiende kuliko kuwa msindikizaji.
Sawa.
Wewe unaenda kufanya nini kule? Ungebaki hapa tujiandae, tuje tucheze mechi.
Sawa.
Umeenda huko wamekufanya vibaya, umerudi hapa.
Endelea.
Sasa. Tuna mchezo kesho dhidi ya Singida Black Stars, ni watoto wetu wametoka kwenye ubavu wa Dodoma. Sasa hapo utachanganua, ila Dodoma ilikuwa ni mkoa wote mpaka Singida. Kwa hiyo Singida wametokea hapa, ni kipande cha Dodoma. Tumeipa hadhi hii, pia ni derby, ni Central Zone derby, mechi muhimu kwa Dodoma Jiji, mechi nzuri kwetu. Wenzetu wana alama 8, sisi tuna alama 6, japo michezo wametuzidi, lakini tunaangalia kile ambacho kipo. Tukipata matokeo kesho, maana yake tunasogea, tunamwacha kwa alama moja. Kwa hiyo ni mchezo muhimu muhimu sana, japo ratiba kama mlivyoona imetoka wakati tunaendelea na maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons, lakini haituathiri kwa sababu mpira ni vita, football it's like a war. Kwa sababu unavyosema tupo kambini, maana yake aliyekuwa kambini ni mtu ambaye anajiandaa kwa ajili ya kwenda mapambano fulani. Kwa tulijiandaa na timu yoyote ambayo tutakutana nayo wakati wowote. Tulikuwa tunafahamu kama tuna kiporo cha Singida, lakini pia tuna kiporo cha Simba kama sikosei. Kwa hiyo ni michezo ambayo tulikuwa tunaitarajia inaweza ikatokea muda wowote. Kwa hiyo tunawakaribisha. Dodoma si sehemu rahisi, wanafahamu. Singida ni timu kama timu nyingine, ndio maana tunashiriki ligi moja. Ingekuwa wana kitu cha ziada wangekuwa wanashiriki ligi nyingine, lakini as long as tunashiriki ligi moja ni timu ya kawaida kama timu nyingine, na ndiyo maana tumeshawahi kupata matokeo pale pale kwao Singida. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, sio miungu, sio malaika, ni binadamu wenzetu. 11 11 kina umana. Advantage kubwa ambayo tunayo, tuko nyumbani na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo. Hali yetu si nzuri, so tutaingia kwa tahadhari kubwa. Of course, kawaida yetu ni kumheshimu opponent. Sisi hata kama waandishi wa habari wakijiorganize wakawa 11 wakaomba mechi na Dodoma Jiji, tutaingia kwa kuwaheshimu, hatutawabeza. Ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo Singida pia tunawaheshimu, lakini hatujawahi kuihofia timu yoyote ambayo tunashiriki nayo ligi moja. Kwa hiyo hatuwahofii Singida hata kidogo. Hilo liko wazi, lakini tunawaheshimu na tutaingia kwa discipline kubwa ili tuweze kupata matokeo. Mashabiki wetu niwahakikishie kwa asilimia zaidi ya 100, kesho tunapata matokeo mazuri. Yaani kesho ikitokea huyu bwana amepata alama 3 kwenye ule uwanja, mimi sijawahi kunyoa upara toka nizaliwe, nitanyoa upara. Ushanielewa vizuri? Yaani sijawahi kunyoa upara toka nizaliwe, ila kesho huyu bwana akipata alama 3 pale Jamhuri, nanyoa bonge moja la dongo. Yaani kuonyesha kwamba nimekubali kichapo au msiba mzito kanda ya kati.
Mwalimu, mmejifunza kutoka kwenye matokeo mabovu ambayo mmepata katika siku zilizopita, na ili hali hatujaona sajili kubwa zaidi ambazo mmefanya kwenye dirisha hili dogo.
Kupata matokeo mabovu kuchange kutoka matokeo mabovu kuja matokeo mazuri, kuna muda haihitaji sajili bora. Yaani haihitaji labda ubadilishe benchi la ufundi au ubadilishe. Kuna vitu ambavyo inawezekana tu upepo mbaya ukawa umewapitia. Tulikuwa tunapitia kwenye upepo mbaya. Of course tumecheza michezo 8, si michezo mingi lakini michezo mingi. Na mingi tumeicheza ikiwa away. Tumejipanga kwenye michezo ya nyumbani iliyosalia yote tupate alama 3. Yaani yeyote ambaye anakuja, hata kama tulikuwa tunashiriki na Real Madrid kwenye hii ligi ya NBC, ndo anakuja nyumbani angekaa. Kwa hiyo
Timu ambayo ni mabingwa wa Afrika Mashariki.
mabingwa wa Afrika Mashariki ni Afrika Mashariki, hii ni NBC. Yaani unaweza ukawa bingwa wa AFCON au ukawa bingwa wa UEFA ukaja ndani ya ligi. Ndio maana unaweza ukamtoa kocha, ukamtoa labda Pep Guardiola huko ukamleta hapa na akaonekana mbovu. Kwa hiyo ni ligi mbili tofauti, ni michuano miwili tofauti, NBC na vitu vyake. Na wewe unavijua, wewe si mwandishi. Unajua vitu vyetu vya NBC, vitu vya ndani. Utavitumia vitu vya ndani sasa. Achana na habari za Afrika Mashariki. Kwa timu gani unaweza kukutana nazo bwana CECAFA bwana?
Masanja, upepo mbaya unaosikia.
Ah, amemaliza.
Umeulizwa swali, wewe jibu swali. Mimi ndo nimekuuliza swali.
Bwana, malizani kwanza na Moze. Mimi mshamaliza?
Eh, ndio upepo mbaya.
Ah, bwana, content fupi. Yaani ushamaliza.
Eh, nimemaliza.